Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Waislamu, tunaendelea na durusu zetu hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo tutazame kitu kimoja muhimu ambacho kwamba kinaambatana na tabia njema za Muislamu. Na tabia njema kama mnavyojua nyote ni kitu muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema kwamba watu ambao kwamba watakuwa karibu naye sana siku ya Kiyama ni wale ambao kwamba wana tabia nzuri. Na mwenye tabia nzuri basi anaweza kuwa kama mtu ambaye kwamba usiku anaamka kusali na mchana anafunga, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tabia njema ni kitu muhimu, na tabia njema hizi zina mambo yake, si kitu kimoja kwamba kitu kimoja ukifanya wewe ndio tayari umekuwa na tabia njema. Ni mambo mengi. Kwa hivyo moja ambalo kwamba tunalipata katika tabia njema, kwa bahati mbaya na kwa kusikitisha, kwamba kitu hichi leo kimekuwa kimekosekana kwa baadhi ya watu, hata wale ambao kwamba wanadai kwamba ni mashehe, ni maustadhi. Ukirudia leo katika mitandao kutazama maklipu, majibizano, mijadala, unakuta kwamba tabia hii imekosekana. Nayo ni tabia ya mtu kujisifu, mtu kujitukuza, kujikweza, kujifanya yeye bora, kujitakasa. Leo imekuwa mashehe wetu vijana hasa, si wote taban, wako ambao kwamba hawako hivyo. Unakuta kila mmoja yeye ni yeye, mwingine siye. Na hii ndio alama moja ya udhaifu wa mtu. Ukimwona mtu anapenda kuponda watu na kujitukuza yeye, basi jua huyo mtu ana udhaifu sana na ana makasoro sana. Kila binadamu ana kasoro, lakini kasoro za kitabia hazitakiwi nazo. Kwa hivyo kitu cha kujisifu mtu nafsi yake ni kitu ambacho kwamba kimekatazwa na Qur'ani. Tukirudi katika surati An-Najm aya ya 32, tunakuta Mwenyezi Mungu anasema fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, musizitakase nafsi zenu, musijinyanyue wenyewe mkajisifu, kwani Mwenyezi Mungu anamjua nani mcha Mungu. Kwa hivyo ukimwona mtu anajisifu, basi kwanza ana mambo kadhaa wa kadhaa ambayo kwamba ni mabaya ndani yake. Jambo la kwanza, huyu mtu kakosa ikhlas, na amali yote bila ikhlas haipokelewi. Man amila amalan ashraka fihi ghairi taraktuhu wa shirka. Mtume anasema akimripoti kutoka kwa Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtu akifanya matendo yoyote akamshirikisha mwingine ndani yake asiyekuwa Allah, basi Mwenyezi Mungu anasema nitamwachia matendo yake, amali yake pamoja na washirika wake, tuone atamfaa kitu gani. Na kabla hadithi hiyo Mwenyezi Mungu amesema man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Anayetarajia kwamba kuna siku atakutana na Mola wake, basi afanye matendo mema na asimshirikishe yoyote ndani yake. Afanye ibada njema, matendo mema, na katika ibada yake asimshirikishe mtu yoyote. Kwa hivyo ndugu Waislamu, mtu ambaye kwamba anajisifu, anapenda majisifu, anakuwa na kasoro hiyo. Kwanza anakuwa huyu mtu kakosa ikhlas. Halafu alama yake ya mtu huyu ambaye kwamba anapenda kujitukuza, unakuta anapenda kuponda ponda kila mtu yeye siye. Ataponda mpaka watu wakubwa, mfahamu ataponda. Yeye kazi yake kuponda ponda tu. Anasubiri mtu kafanya kitu pengine kizuri kitapendwa, yeye aponde. Maana yake ni kwamba ile si chochote, mimi hapa ndo mambo yote yako hapa, hapa ndo mwisho, ndo maana yake. Na hivi ni jambo baya sana kama ilivyoelezwa katika hadithi kadhaa wa kadhaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu Muislam, tabia hii jitahidi kuiepuka. Tabia ya mtu kujitukuza, tabia ya mtu kujifanya kwamba yeye ndio bora na kuwadharau wengine. Halafu tabia hii ndani yake kuna kasoro nyingine kubwa.
Mwenye tabia hii inakuwa ni mtu ambaye kwamba ana kibri, hayuko tayari kuikubali haki, na ndio alama ya mtu mwenye kibri, kwa sababu anapenda kujisifu. Kwa mfano, itokee hapa mnajadiliana kuhusu maudhui fulani, basi hata ukimpa zile hoja ambazo kama ni sahihi na kaziona, anaona tabu yeye, kwa sababu anaona yeye itakuwa kule kujisifu kwake kumeporomoka ikiwa wewe hoja zako zimeonekana kwamba ndio sahihi, au atazikubali yeye kwamba ndio sahihi. Kwa hivyo ataamua kuzipiga chenga. Na kibri kama mnavyojua ni katika madhara makubwa. Mtume sallam anasema kwamba hatoingia katika pepo hata yule ambaye kwamba ana tembe ndogo ya kibri katika moyo wake, basi pepo haingii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi, al-hadith al-Qudsi amesema kwamba hichi kibri na ukuu ni sifa zake, haiwezekani mtu kuvutiana naye. Atakayevutiana naye basi ala mtu motoni tu. Al-kibriyau ridai wal azamatu izari man naza'ani wahidan minhuma qadhaftuhu fi an-nar wala ubali. Atakayevutiana na mimi sifa hizi mbili, kwamba kibri, anasema Mwenyezi Mungu ndio vazi langu la juu na ukuu ndio vazi langu la chini. Na hapa wale ndugu zetu wanaokata majazi, sikilizeni vizuri hapo maneno hayo. Hayo ni maneno Mwenyezi Mungu mwenyewe. Anasema kwamba kibri ndio vazi lake la juu na ukuu ndio vazi lake la chini. Kwa hivyo ikiwa utakata majazi ndugu yangu, basi itakuwa ndio pale useme kama Mwenyezi Mungu anavaa kanzu na seruni, au anavaa nguo ya juu na ya chini, halafu utuambie Mungu afanye na kitu. Haya, hiyo sio maudhui sasa hivi, lakini tunagusia tu. Kwa hivyo anasema kwamba kibri ndio vazi langu la juu. Yaani hii ni kwamba kibri na ukuu ni katika hususia zangu, ni kwa ajili yangu mimi tu. Yeyote ambaye kwamba atavutiana na mimi mambo mawili haya, basi Mwenyezi Mungu anasema nitamtupa kwenye moto wala sijali. Kwa hivyo jihadhari ndugu Muislam, uache tabia hii ya majisifusifu, ya kujionaona, ya kujiona wewe ndio bora, wengine ukawadharau. Na mara nyingi watu wanaodharau na kwenda wako juu katika daraja, mara nyingi inakuwa ni hivyo. Ndio maana kule akhera maskini wengi wataingia motoni, wataingia peponi. Asilimia kubwa ya maskini, taban sio maskini kwamba utakuingiza peponi Bana, lakini hata hao inasemekana katika hadithi kwamba watakaoingia mwanzo, kundi la mwanzo ni kundi la maskini katika wacha Mungu. Yani umesubiri kwa umaskini wako ukamcha Mungu, basi wewe utakuwa katika daraja ya juu na ndio kundi la mwanzo utakaoingia katika pepo. Kwa hivyo kwa sababu hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha yanayofuata, akasema katika hadithi yake, man adhama nafsahu linnasi wada'ahu Allah, mtu ambaye kwamba atajitukuza nafsi yake kwa watu, akawafanyia watu kiburi, akajifanyia ndio bora, basi Mwenyezi Mungu atampa kinyume chake, atamweka chini. Waman tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah, na atakayejiweka chini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na haya zingatie, lazima iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu yani, basi Mwenyezi Mungu atamnyanyua juu. Yani wewe siku zote ukiwa mnyenyekevu, unajiweka chini, japokuwa ni mtu wa juu, basi wewe Mwenyezi Mungu atakunyanyua. Kuna maneno aliyosema shekhe mmoja, nilihudhuria muhadhara wake siku moja, shekhe wetu mnamjua, Sheikh Nasir Sabi'i, alisema maneno mpaka leo maneno haya katika kichwa changu yamekaa mpaka leo siyasahau, lakini niliyapenda sana maneno haya. Alisema, al-mukhlis lahu ma tamanna wa fawqa ma tamanna, mtu ambaye kwamba ana ikhlasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mambo yake, basi atapata yale ambayo kwamba anayatamani na atapata zaidi ya matamanio yake anayotamani. Kama wewe unahitaji, uwe unatamani kwamba Mwenyezi Mungu angekufungulia milango ya elimu kubwa na wewe ukafanya ikhlasi, basi Mwenyezi Mungu atakufungulia pengine zaidi ya hapo unapotamani wewe. Na pengine hata ikawa ile elimu yako ikawa ndogo, lakini Mwenyezi Mungu akakupa daraja ya maulama. Wako watu watapata daraja ya maulama hata kama wao wenyewe elimu zao ni ndogo, kwa sababu ya ikhlasi zao na matendo yao ambayo kwamba wameyatenda hapa duniani. Lakini ningependa kutoa tanbihi hapa, na tanbihi hii hasa kwa hawa ndugu zetu wanafunzi wenzangu Wajue kwamba tunaposema kwamba kutawadhu, ufanye tawadhu, unyenyekevu, unyenyekee, ujiweke chini, si maana yake kwamba uwe na takhadhul. Kuna tawadhu na takhadhul. Manake wewe unaona haki inafundwa kwa magongo, yafundwa, unajua kwa Kipemba yafundwa, inapigwa magongo wa haki, wewe umekaa unasema basi ndio tawadhu yani, mwachie bwana, mwachie aseme tu akitaka, haya mwachie aseme bwana, Mwenyezi Mungu yupo. Mwenyezi Mungu yupo, kakufundisha ilmu, sema. Ukimwona mtu afanya sivyo mwambie. Mtu anaigeuza haki kichwa chini miguu juu, sema, simama kidete. Sawa eh? Lakini yaseme hayo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na tawadhu yenyewe. Mfahamishe mtu vizuri, muelekeze, ndio tawadhu yenyewe. Si kwamba ukae watu na haki wanaivuruga vuruga, wewe umekaa tunasema wanafanya tawadhu, tawadhu. Ishanikuta mimi, hata mimi ishanikuta hayo. Watu hapa walikuwa jamaa hao wakisudia huko wanazungumza kitu. Jamaa mmoja akamwambia hapana, lazima wajibiwe. Waachie Mwenyezi Mungu. Nikamwambia sivyo hivyo. Wajibiwe. Kwa sababu mwache Mwenyezi Mungu vipi? Mwenyezi Mungu kishatuletea Qur'ani na Sunna na nini, kishatuelekeza haki isemwe. Sasa hapa kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba kaipokea Imam Jabir katika marasili zake, lakini kama nilivyokuambia ni marasili za Imam Jabir bin Zaid, ni kitu ambacho kwamba kina ibra, kinakubalika. Anasema Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, idha dhaharatil bid'a fi ummati fa'ala al-alimi an yudhhira ilma, bidaa uzushi utapodhihiri katika umma wangu, basi mwenye kujua mjuzi alim lazima aidhihirishe ilmu yake. Na bila shaka Mtume hajakusudia kwamba lazima asimame mtu imamu mujtahidi ndio azungumze. Alim mwenye kujua ile maudhui, unajua vizuri maudhui ile, na wewe umeona imesemwa sivyo au kuna mambo yanafanywa sivyo, lazima uzungumzie, uyaseme. Kwa hivyo ndugu zangu, na haya maneno haya na kuelekeza nyie wanafunzi mliomaliza Istiqama, mnaisikia vizuri? Nyinyi wanafunzi mliotoka Istiqama, mliomaliza nyinyi mko wengi, hatusikii kusema isipokuwa wachache. Kila mmoja akajifungia na matabu yake nini basi. Imekuwa watu ambao kwamba tunagombana na hawa watu wenye kutupiga vita ni zaidi, kuna hapa watu kama watatu tu, lakini sisi watu watatu tuliokuwepo hatutaki kuishi hapa milele, hatutaishi hapa milele. Kuna siku tutaondoka, kuna siku tutaondoka hapa. Kwa hivyo lazima muingie uwanjani vijana, ingieni uwanjani, ingieni uwanjani kuieleza haki, kuitangazia haki. Hakuna tena kusema mimi tawadhu. Tawadhu ndio kitu hiyo, sio tawadhu hiyo, hiyo takhadhul, hiyo ni takhadhul, sio tawadhu. Iteteni haki, mwangalieni Sheikh Khalil yule, kama si yeye mpaka sasa hivi mambo mengi yangekuwa hajulikani. Kaingia uwanjani, kaitetea haki, kafikisha risala. Kuna mambo mengine kama uhai na uzima upo, nitakuja kukuelezeni huko mbele kama tutakuwa hai kuhusu Sheikh Khalili. Sasa hivi sio wakati wake bado. Kwa hivyo Mtume anasema hivyo, mtu sio usifanye ukasema nafanya tawadhu ukaacha haki huku inavurugwa. Mfahamiane? Na kama nilivyokuambia ni vijana, sisi tena ndo umri wetu tunakuwa watu wazima tena. Sisi tunakuwa watu wazima, nyie ndio vijana mnaingia. Kwa hivyo ingieni uwanjani. Sisi tunapenda kukusikieni nyinyi mnasema sasa hivi. Naamini kwamba wako vijana wazuri, naamini wako wengi. Wako wengi, ni masala ya kujitokeza tu. Anasema Mtume sallam, fa in lam yaf'al, huyu alimu ambaye kwamba imedhihiri bid'a alafu yakanyamaza kimya, basi kwa hakufanya, hajadhihirisha elimu yake, fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, atapata laana Mwenyezi Mungu na laana za watu na malaika zote azipata. La yuqbalu minhu sarfun wala adlun, matendo yake yote bure, haikubaliki faridha wala nafila yake. Yani wewe unaona tunapotoshwa. Halafu hapa ningependa kutoa kalima moja kwa ndugu zetu ambao kwamba hawajijui. Kuna watu hawajijui.
Kuna watu hapa Omani wanatoa pesa yao kwa maelfu kwenda kuwasaidia watu ambao kwamba wanatukana sisi watu makafiri. Wewe unamsaidia yule alafu anakwambia wewe kwake ni kafiri, anachukua pesa ya kafiri. Tena si hivyo tu, unamsaidia mtu ambaye kwamba anaenda kueneza itikadi mbovu, itikadi ya kumfanya Mungu na mtu sawa sawa. Mungu ana mkono, ana macho, ana miguu, ana kiuno, ana balaa gani, sijui anapanda, anashuka, na mengine ana magego, ana vidakatonge, ana kila kitu. Wewe unataka kusaidia itikadi hiyo. Mwenyezi Mungu anasema wataawanu alal birri wattaqwa. Mimi sioni tabu kulitangaza hilo wazi wazi, kwa sababu mimi sifichi mambo yangu. Saidianeni katika mambo mema ya ucha Mungu na mema. So wala taawanu ala al-ithmi wal udwan, mambo maovu wadui msisaidiane. Usichukue pesa yako kwenda kuwapa watu ambao kwamba kwanza wanakutukana, si kama wanakutukana tu, itikadi yao ndio hiyo, unasaidia wewe kueneza itikadi hiyo. Tafuteni mambo ambayo kwamba ya kusaidia. Hakuna mushkila kusaidia watu wote kwa madrasa ya Qur'ani kwa mfano, hakuna mushkila. Lakini kwa sababu wanasaidia marakiz za kueneza ilmu kitu gani kitu gani, ilhali wao ndio hali yao iko hivyo. Hizi ni bid'a dhalala, bid'a mbovu kabisa, hazifai katika dini. Kwa hivyo ndugu Waislamu, naona nimeingia kwingine, lakini ndio nususi zimenipeleka huko. Kwa hivyo tunamalizia kwa kusema kwamba kawaida, ndugu yangu, ya kujisifu, kudharau watu, kujikuza, hii haikubaliani na mafunzo ya Qur'ani wala mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jitahidi kujiepusha na ushikane na dini yako, lakini na uwe na tawadhu, lakini usije ukawa na takhadhul. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.